Tanzania imechaguliwa kuwa mwenyeji wa mkutano wa kimataifa wa utalii wa 65 wa kanda ya Afrika utakaoandaliwa na shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia masuala ya utalii UNWTO kwa kushirikiana na serikali ya Tanzania, utakaofanyika mwezi Oktoba mwaka 2022 katika jiji la Arusha, huku ukijumuisha mawaziri wote wa utalii wa bara la Afrika. Akizungumza nchini Cape Verde katika mkutano huo mbele ya jumla ya mawaziri 30 wa utalii, waziri wa maliasili wa utalii wa Tanzania Dr. Damas Ndumbaro amewashukuru mawaziri hao kwa kuipa heshima nchi ya Tanzania, huku akiwaomba mawaziri wote wa utalii kuja kushiriki katika mkutano huo mwakani.
Tanzania imepata heshima ya kuwa mwenyeji wa mkutano wa 65 wa mawaziri wa utalii barani Afrika ambapo utafanyika wiki ya mwisho Septemba mwaka 2022 mjini Arusha. Ni heshima nyingine. Sambamba na mkutano huo, pembeni yake kutakuwa na mkutano wa tatu wa uwekezaji katika utalii barani Afrika. Kwa hiyo ni heshima ambayo Tanzania imeipata kwa kushiriki mkutano huu ambao umefanyika hapa mjini Seoul katika nchi ya Cape Verde.
Kama wadau wa utalii tunakuwa na ajenda mbalimbali ambazo tunajadili, lakini kama Tanzania tumekuja hapa tukiwa na ajenda moja kubwa, kutaka mkutano wa 2022 General Assembly uwe hosted na Tanzania, na tunashukuru kwa mkutano huu ambao umefanyika hapa, tumefanikiwa hilo. Kwa hiyo kwetu kama watu wa utalii tunasema ni faraja kubwa, kwa sababu tunakuja kuifungua nchi yetu na nchi mbalimbali zitakuja katika nchi yetu. Mkutano utafanyika Arusha, lakini destination zote mbili Zanzibar nayo itatumika katika mkutano huu.
Aidha, katika mkutano huo Tanzania imechaguliwa kuwa mjumbe wa kamati ya bajeti na mipango ya UNWTO kwa kipindi cha muda wa miaka 3 kuanzia sasa.